Sasa katika msimu huu wa kuirejelea misingi, yani back to basics, msimu wa tatu, tunajiuliza Biblia inasema nini kuhusu mabadiliko ya tabia nchi? Biblia inasema nini kuhusu mabadiliko ya tabia nchi? Na hii ajenda ni watahadharisha tu, sio ajenda nyepesi hivyo ambavyo wengi wanadhani tunatakiwa kuichukulia. Unabii unasema nini kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi? Somo hili bila shaka linawahusu nyinyi nyote ambao mnaamini Biblia ni neno la Mungu, na hata wale ambao waamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lakini wanadhani kuna kitu wanaweza wakajifunza leo. Sasa hebu tuanze katika Biblia, alafu nitakuja kuwapeleka pahala ambako mnaweza msidhani kwamba haya mambo yanawezekana kwa muktadha wa kibiblia. Sasa ninyi nyote mnaamini kama mimi kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6, alafu akapumzika siku ya 7. Sasa mimi niliposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na nikaangalia yale mavazi ambayo Adamu na Hawa walivaa, na hata pale walipotenda dhambi wakaenda kushona majani wakajivika, sikuona mahali popote kwamba walivaa makoti ya kuzuia baridi. Walishona tu majani hawa ndugu zangu. Kwa hata mavazi waliovaa yalionyesha waliishi katika mazingira yenye hali ya hewa bora kabisa, au tabia ya nchi iliyokuwa tulivu isiyokuwa na shida. Ukisoma kitabu cha Mwanzo vizuri, Mwanzo 1 mpaka 3, wanyama walikuwa wanakula nyasi na majani, binadamu walikuwa wakila matunda tu. Hakukuwa na umwagaji damu, hakukuwa na viwanda, hakukuwa na chochote. Na unajua kinachostaajabisha katika Biblia ni kwamba hata mvua kabla ya dhambi ilikuwa haijawahi kunyesha. Yaani kinachotokea, usomaji mzuri wa Mwanzo 2 aya ya 5 na 6 unaonyesha Mungu alikuwa anatoa maji ardhini, chini ya ardhi, afu yanainywesha ardhi yote ya dunia. Kwa hiyo kabla ya dhambi kutokea, Biblia inatuambia hakukuwa na mabadiliko ya tabia nchi, kwa kuwa hali ya hewa na tabia nchi ilikuwa bora, maridhawa na inayopita kifani. Haikuwa baridi kali wala haikuwa joto kali. Ilikuwa ni hali ya hewa ambayo Adamu aliweza kuvaa vazi la utakatifu ambayo yaonekana kama ilikuwa kanzu nyeupe vile, bila kudhurika na jua wala kuhitaji kitambaa kwa ajili ya kujifuta jasho. Sasa mtakubaliana na mimi, ndio maana injili ya Nuhu ilikuwa ngumu, kwa sababu fikiria, huyu mwamba anahubiri na ilibidi ahubiri kwa muda wa miaka 120. Anawaambia tu, oya, mvua inaenda kunyesha, maji yatatoka juu yanaanguka chini. Sasa wanasayansi wa enzi zile na wasomi wa enzi zile wakamwambia, Nuhu unazingua kaka, Nuhu unakwama, maji tena yanatoka juu, maji yanatoka chini yanakuja juu, maji hayatoki juu kushuka chini. Kwa dhana ya mvua haipo. Kwa ndio maana mwamba alipokuwa anahubiri, jamani, gharika litakuja, tubuni, gharika litakuja, tubuni, gharika litakuja, tubuni, gharika. Wasomi wote na sayansi yote ya kipindi kile, yaani ni amini, hawakuweza kukubaliana na Nuhu. Na ukitaka ujua hawakumuelewa, ndio maana waliokolewa watu 8, kwa sababu wewe unahubiri vipi maji yatatoka juu kuja chini wakati maji hutoka chini kuja juu? Hakuna ambaye angeliweza kumuelewa Nuhu, na ndio maana alipata watu 8. Hapa hoja ni kwamba kwa mara ya kwanza mvua ilinyesha kama badiliko la tabia nchi. Yaani mvua kunyesha ilikuwa ni kigezo cha kwanza kabisa kwamba kulikuwa kuna mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo Biblia inaelezea mabadiliko ya tabia nchi kama jambo linaloletwa na shughuli za kibinadamu. Shughuli hizi za kibinadamu tunaita dhambi. Yaani dhambi ilipoingia ndio kwa mara ya kwanza ikaleta mabadiliko ya kwanza kabisa ya tabia nchi ambayo ilikuwa mvua kunyesha. Sasa ngoja niwape mifano mingine kadhaa hapa. Kama mnakumbuka kipindi cha Elia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 na 18, mvua haikunyesha miaka 3.5 nchi nzima, na ilifika hatua vijito vikakauka, mito ikakauka, watu hawana chakula. Fika hatua watu wanakula mavi ya njiwa. Ushakula mavi ya njiwa wewe? Unaona, kwa sababu ya kukosekana kwa mvua. Kwa ripoti ambazo nilikuwa nafuatilia mwaka jana, kuna maeneo kwa mfano kama Ethiopia, kuna maeneo watu wamekaa miaka 4 hawajawahi kuona tone la mvua Katika baadhi ya maeneo. Ulishawahi kudhani hivyo? Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo 41 aya ya 53 mpaka 57, tunaambiwa kwamba kulikuwa kuna njaa kubwa dunia nzima kiasi kwamba chakula kilikuwa Misri tu ambako Yusufu alikuwa waziri mkuu. Namkumbuka hata Rutu, Naomi ilibidi akimbie kwenda nchi ya Moabu kule kujisitiri ili waweze kupata chakula kwa sababu ya njaa kubwa iliyotokea. Kwa kuna visa vingi katika Biblia unapojaribu kuvisoma vinaonesha mabadiliko makubwa ya tabia nchi, yani kutokea kwa mafuriko ya gharika, kutokea kwa njaa na magonjwa, vilikuwa ni vitu vya moja kwa moja vinavyosababishwa na dhambi ambayo inaleteleza mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa muktadha wa Biblia, mabadiliko ya tabia nchi ni jambo halisi. Kupinga mabadiliko ya tabia ya nchi kwa mujibu wa Biblia haiwezekani. Tunaweza tukapinga vitu vingine, lakini sio kupinga mabadiliko ya tabia nchi. Sidhani kama unasoma Biblia unaweza ukafanya hivyo. Lakini kuna kitu tutapinga na nitawaambia muda si mrefu. Kitu kingine ambacho tunakiona kwenye Biblia, cha kwanza tumesema mabadiliko ya tabia nchi ni jambo halisi. Kitu kingine tunachokiona hapa katika Biblia ni kwamba kuna nguvu zisizoonekana zenye uwezo wa moja kwa moja kugusa na kuathiri tabia nchi. Nguvu hizo mbili ni shetani na Mungu, japo tunafahamu kwamba Mungu ana nguvu zaidi ya shetani. Biblia inaonyesha kwamba Mungu ana uwezo wa kugusa tabia nchi na kuleta athari zinazoonekana. Kwa mfano, Mungu alifanya mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3 kwa neno la Eliya. Kwa hiyo Mungu aligusa tabia nchi na mvua haikunyesha. Mnakumbuka ule uasi wa Kora na wenzake na Dathan katika kitabu cha Hesabu 16 ambako Mungu aliipasua ardhi alafu watu wakatumbukia ndani. Mungu asiyeonekana anapasua ardhi inayoonekana na watu wanamezwa. Mungu alileta mapigo 10 katika kitabu cha Mwanzo sura ya 7 hadi ya 10. Mnakumbuka mito inageuka kuwa damu, nzige wanatokea wasipotokea na kuleta madhara makubwa sana. Haya ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini ambayo yalikuwa na mkono wa Mungu. Lakini pia shetani ana uwezo wa kugusa dunia inayoonekana na maumbile yake na kuwa sehemu ya kuchagiza mabadiliko ya tabia nchi. Pasipo kupoteza muda nitawakumbusha katika kitabu cha Ayubu 1. Mnakumbuka wale watoto wa Ayubu wakiwa wanakula kwenye tafrija moja huko wamejiachia kwenye kalamu moja. Tunasoma katika maandiko matakatifu kwamba shetani alizusha upepo ukaangusha ile nyumba na ukawaua watoto wote. Ukisoma kitabu cha Ayubu 1 tunaambiwa pia shetani alileta moto au joto kali kutoka mbinguni likaangamiza nusu ya mifugo ya Ayubu, nusu nyingine iliibiwa na watu wengine. Kwa hiyo wote, shetani na Mungu, wana uwezo wa kuleta athari za moja kwa moja katika mabadiliko ya tabia nchi. Changamoto tu ni kwamba Mungu anapoleta athari hizi ni huja kama adhabu kwa sababu ya wanadamu kutenda dhambi, lakini shetani anapoleta athari hizi ni kwa sababu anatafuta watu wengi wa kuwaangamiza wasipate nafasi ya kutubu. Sasa kwa kuwa wanadamu wengi tunaendelea kuasi na kumtoa Mungu katika fahamu zetu, Biblia na roho ya unabii vinatabiri kwamba majanga makubwa ya nchi yatatokea ambayo hatuna uwezo wa kuyatawala. Na kwa muktadha wa Biblia nadhani ninyi wote mnafahamu hiki ni kitabu cha Mathayo sura ya 24. Muktadha wa kitabu cha Mathayo sura ya 24 na roho ya unabii kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ya pili vinazungumza kutokea kwa matukio yafuatayo au baadhi ya hayo matukio ambayo wengi nadhani watakubaliana na mimi yana mguso katika mabadiliko ya tabia nchi. Ellen White na Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 wanasema kutakuwa kuna matetemeko makubwa sana yenye uwezo wa kuangamiza na kuzika majiji makubwa kama siku ya poteza kabisa. Sijui kama tunaelewa hapa. Yaani leo linaweza likatokea tetemeko limepiga tu Tegeta hapo, alafu mambo yanaendelea. Wakazi wa Wachanganyikeni au Ubungo, wanasema jamani nimesikia huko Tegeta, jamani. Unaona, lakini roho ya nabii inasema na kitabu hiki cha Mathayo 24, kuna uwezekano huko tunapokwenda wa Dar es Salaam yote kupigwa tetemeko, yani Dar es Salaam nzima ikapigwa na ikaanguka chini. Kuna uwezekano wa miji mikubwa duniani kama Berlin na majiji mengine, jiji zima likazikwa na tetemeko. Roho ya nabii na Biblia vinatabiri hivyo. Kwa hivi tunavyoviona tu ni mwanzo wa utungu. Maji ya bahari kugarikisha ardhi kwa kiwango kikubwa na kuwa maelfu ya maisha ya watu. Na nadhani tunaona hivi vikitokea, lakini hata haya tunaambiwa tu ni mwanzo, ni matone tu ya utungu, lakini mambo yenyewe bado. Milima isiyotarajiwa kulipuka na kumwaga magma ya moto yenye uwezo wa kuchoma maeneo makubwa sana. Magonjwa yenye uwezo wa kuua kwa haraka na kuua watu wengi ambao serikali na mamlaka za dunia zitaweza kuyadabiri au kuyadhibiti. Na ninyi mnakumbuka mwaka jana tulikuwa kuanzia mwaka 2020 mpaka juzi hapa tulikuwa na corona. Yakaibuka mambo mengi, wengine wakasema oh, haya yametengenezwa na magharibi, haya zimetumwa hiyo, nataka kutuua. Huo ni hiyo, nawakumbusha tu, hizo ni dalili ndogo sana. Yenyewe yanakuja. Magonjwa yenye uwezo kuua watu wengi kwa muda mfupi sana yanakuja. Ni dalili za utungu zinazosemwa katika muktadha wa Biblia na roho ya unabii. Kiwango kikubwa cha njaa ambacho hakijawahi kuonekana kitakumba maeneo mengi ya dunia. Katika sura ya pili ya hiki kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho wa Ama, Ellen White anasema tunapozungumza sasa hivi, shetani yuko maabara, anachanganya kemikali, anachanganya madawa atakayoyatupa katika ulimwengu huu kuleta majanga makubwa ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo hatujawahi kuyaona. Kwa Biblia inatuambia tujiandae kwa mabadiliko makubwa sana ya tabia nchi kuliko tulivyowahi kuona. Na kinachotokea hapa ni kwamba kwa sababu wanadamu wametenda dhambi, Roho Mtakatifu anaondolewa. Anapoondolewa, ulinzi wa Mungu unakosekana duniani. Na ulinzi wa Mungu unapokosekana duniani, ndipo shetani utawala muda huo na kuleta maangamizi makubwa ya binadamu ili kuhakikisha hakuna binadamu ambaye anapata fursa ya kutubu. Sasa kwa kuwa ulimwengu wa leo humkubali Mungu, changamoto inakuja hapa. Wengi watatafuta utatuzi wa mabadiliko ya tabia nchi katika chanzo tofauti na dhambi. Kwa ndio maana Umoja wa Mataifa na taasisi kubwa duniani hazihubiri kwamba watu wamrudie Mungu, kwa sababu tumeona katika Biblia dhambi ndiyo hasa chanzo halisi cha mabadiliko ya tabia nchi. Wao watatafuta njia tofauti kabisa za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema dunia ya leo hali inakiri mabadiliko ya tabia nchi yapo, hawakiri kwamba chanzo halisi ni dhambi. Na ndiyo maana katika kutatua mabadiliko ya tabia nchi, dunia hii itachukua mbinu ambazo kimsingi zitaenda kutuangamiza sisi wote. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 ni kitabu cha unabii ambacho kinawahusu watu wote wanaoishi chini ya jua kuelekea mwisho wa dunia. Kitabu hiki kinasema itafika wakati ambapo watu wote wanaoishi duniani watalazimika kupokea chapa ya mnyama katika vipaji vya nyuso zao au katika mikono yao, na kwamba hakutakuwa na kuuza wala kununua bila kuwa na chapa hiyo. Ukweli ni kwamba dunia tulionayo sasa, serikali zimegawanyika sana. Hili litawezekana vipi? Kwa mfano, ninyi ni mashahidi kwamba Marekani haipatani na Uchina na wala haipatani na Urusi. Uchina haipatani na India. Nchi za Ulaya nyingi hazipatani na Uchina wala Urusi. Mataifa ya Afrika kwa sababu za kikoloni na nyingine za kihistoria na umaskini hawapendi magharibi. Wanapenda Uchina na Urusi kuliko Marekani au mataifa ya Ulaya. Nchi za Kiarabu na Kiislamu zenyewe nazo zina misimamo yao na hazionekani kupendelea Ulaya wala magharibi. Kwa hiyo dunia iliyogawanyika itakuwaje dunia yote ikapokea chapa ya mnyama na kwamba hakuna mtu ataweza kuuza wala kununua? Na unajua kinachosikitisha ni kwamba Wasabato pia au Waadventista na Wakristo wengine naona na wenyewe wanapande tu. Unakuta kwa mfano kuna Msabato amekaa anasema, mimi niko upande wa Urusi. Mimi niko upande wa China.
Mimi niko upande wa India, mimi niko huo sio ujumbe wetu. Yaani kama wewe ndio unawaza hivyo, kwa mfano unaona vita vya Ukraine vinaendelea, tunasema hey, Urusi apigwe. Hey, huo sio ujumbe wetu. Yaani huo haujawahi kuwa ujumbe wetu kama kanisa la Waadventista wa Sabato, haujawahi kuwa ujumbe wetu. Mimi niko upande wa Marekani, wacha mabeberu wafanye mambo yao. Nadhani hatuendi hivyo. Nadhani hatuendi hivyo. Ukiangalia pia upande wa dini, hazipatani. Waislamu na Wakristo hawakai pamoja. Wabudha na Wahindu na Waislamu hawakai pamoja. Wewe angalia India. Yani kuna India kuna jimbo lile la Kashmir, kuna Wakristo, kuna Waislamu kama milioni 200 hivi. Lakini eti ni dini ndogo kwa India, kwenye dini ya Wahindu. Kwa hiyo hawa milioni 200 wanateswa kwa kuwa Waislamu, na dini nyingine hali kadhalika. Kwa dini zenyewe tu hazipingani, zinapingana na mataifa yazungumzi lugha moja. Hoja inakuwa katika ulimwengu huu uliogawanyika namna hii, ni nini kitafanyika ili watu wote na mataifa yote haya kuwa kitu kimoja na kutekeleza jambo moja? Ili haya yawezekane, sasa sikiliza picha ambayo Biblia inachora. Biblia inasema kuwa kuna taifa moja duniani lenye nguvu sana ambalo sharti libadili muundo wa serikali yake. Sharti liwe na muundo ambao utalifanya lifanane na mataifa mengine duniani. Taifa hili kwa muktadha wa kitabu cha Ufunuo sura ya 13 linaitwa Marekani. Sasa unaweza usiamini, lakini kulingana na kitabu hicho, taifa la Marekani ni taifa muhimu sana katika kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, kiasi kwamba Biblia katika kitabu cha Ufunuo 13 aya ya 11 hadi 17 inajikita tu kuelezea kuibuka, kukua na kuanguka kwa taifa la Marekani na mchango wake katika kuiangusha dunia. Sehemu ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo 13 aya ya kwanza hadi ya 10 na fungu la mwisho la 18 vinaelezea taifa la Kirumi kama joka ambalo liliipa mamlaka ya upapa wa Kikatoliki ya Kirumi nguvu ya kuutawala ulimwengu. Na katika kisa hiki tunaambiwa mamlaka ya upapa yalikaa madarakani kwa muda wa miaka 1260 ukitesa na kuangamiza watu wa Mungu. Lakini unapokuja fungu la 11 la Ufunuo 13, Marekani inafananishwa na mwanakondoo mwenye pembe mbili. Mwanakondoo mwenye pembe mbili. Alafu inageuka kidogo inasema naye akazungumza kama joka. Hebu fikiria kidogo, mwanakondoo. Yesu mwenyewe anafananishwa kama mwanakondoo. Alafu baadaye akageuka akazungumza kama joka. Sasa hii ni lugha ya kibiblia inayomaanisha zile pembe mbili za mwanakondoo. Mwanakondoo ni kiumbe asiye na hatia, ninyi mnafahamu. Kwa hiyo Biblia inaonyesha Marekani liliibuka kama taifa lisilo na hatia, taifa lililokuwa likitetea uhuru, demokrasia na maisha bora ya haki kwa watu wote, na ikatengeneza mfumo uliogawanya dini na serikali na mgawanyo mzuri wa madaraka. Huu tofauti wa dini kukaa peke yake na serikali kukaa peke yake, serikali kuto kuingilia dini na dini kuto kutumia serikali kutekeleza matakwa yake, ndicho kinafananishwa na zile pembe mbili za mwanakondoo, yani taifa la Marekani. Sasa kwa kuwa mwanakondoo huyu atazungumza kama joka, hii inamaanisha lazima kuwa kuna badiliko la kimuundo na la kikatiba la serikali ya Marekani ili liweze kuzungumza kama shetani au joka. Sasa hili ni jambo hatari. Ni jambo hatari kwa maana kwa sasa Marekani imejifanya kama kiranja wa dunia katika kushinikiza kuwa serikali ziheshimu haki za binadamu, utawala wa sheria na mgawanyo wa madaraka. Hili limeifanya Marekani kuwa adui wa mataifa mengi kweli kweli, kama vile Urusi, Uchina, India, mataifa mengi ya kimaskini Afrika, mataifa ya Kiarabu na kadhalika. Badiliko la muundo wa kikatiba kwa taifa la Marekani litaifanya Marekani kuwa sawa na mataifa ambayo hapo kabla yalikuwa adui zake. Kwa hiyo Marekani itageuka kuwa taifa rafiki wa Urusi, Uchina, India, mataifa ya Afrika na dunia nzima. Kwa kulingana na unabii wa Biblia, Marekani mnayoifahamu itafika hatua itakuwa sawa na mataifa kandamizi ya uhuru na haki za watu kuabudu kama ilivyo India, kama ilivyo Uchina, kama ilivyo Urusi, mataifa mengi ya Kiarabu na ya Kiislamu na mataifa mengi ya Afrika. Na hili litakapotokea, Marekani itaungana na dunia nzima na dunia nzima itakuwa chini ya uongozi wa Marekani katika kutekeleza ajenda yoyote ile ambayo wataitaka. Sasa hivi mnaona hayawezekani, lakini nawaambia, aminini unabii wa Biblia, yatatokea. Trump akiwa madarakani, kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia, alikuwa anawasifia sana viongozi wa mataifa ya kidikteta. Alikuwa anapenda namna yule kiongozi wa Korea Kaskazini yule anayevaaga mabwanga yale marefu, nafikiri mnamfahamu, na mnyoa kiduku hivi. Mimi sijanyoa kiduku. Na anasema yani anapenda zile ule udikteta na zile sifa alizokuwa anapata. Ukimwangalia Trump anampenda sana Putin. Anasema hey, he's a strong guy, yani anampenda kweli kweli udikteta. Anampenda sana rais wa China na chama cha waafidhina wa Marekani conservatives wanaanza kwa sehemu kubwa kushikilia na kuisukuma Marekani kuelekea kwenye udikteta. Kwa hiyo Biblia inachokisema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 sio dhana ya kuchota. Muda sio mrefu tutafika hapo. Sasa swali ni hili. Je, Marekani kubadili muundo wake na kuwa marafiki wa mataifa kandamizi ya uhuru wa binadamu kuabudu? Na tunapozungumzia kukandamiza uhuru, jamani, kwa ambao wameenda nchi kama Saudi Arabia, nina rafiki zangu wapo Qatar na mataifa mengine, uhuru wa watu kuabudu sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi kidogo. Kwa wale ambao wameenda Uchina, hili sio jambo jepesi hivyo ambavyo mnadhani. Kwa wale ambao wameenda Urusi, kwa mfano makanisa kama Mashahidi wa Yehova wamekinywa kikombe kizito kwa sababu ya uhuru wa kuabudu. Nchi kama India na mataifa mengi duniani sio jambo jepesi hivyo ambavyo mnadhani. Sasa niwaambie kitu kimoja. Majanga yanayoikumba dunia na ambayo yanatabiriwa kuikumba dunia yatafanya Wakristo waafidhina wa Marekani kudhani na kuona kwamba ni kwa sababu wamemwasi Mungu ndio maana majanga hayo makubwa yanaipata dunia na serikali ya Marekani. Hivyo kwa kuwa wao ni Wakristo na hawana nguvu, watashinikiza kutumia serikali ya Marekani kupitisha sheria ya kitaifa ya Jumapili kama siku ya mapumziko kwa ajili ya watu kumrudia Mungu na kumwabudu na pia kuipumzisha dunia ipumzike dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa wale ambao mlikuwa mnafuatilia, unakumbuka kile kipindi cha COVID, kwa wale watu ambao wanakaa New Delhi, India, ule mji una anga chafu kupita maelezo. Yaani watu wanavaa barakoa masaa 24. Yaani kuna hewa chafu mno. Sasa kile kipindi cha COVID ile miaka mitatu ile, yani viwanda vilitulia na vitu vingine. Kwa mara ya kwanza anga la India lilikuwa la blue na watu walikikaa pale Delhi waliweza kuona kilele cha mlima Everest. Kwa hiyo hoja ikawa ni kwamba kwa nini tusiwe na siku moja ya kupumzika dunia nzima? Na Laudato Si Papa anatuambia iwe Jumapili, waafidhina wa Kristo wa Marekani wanatuambia iwe Jumapili, ili viwanda vifungwe, shughuli za uzalishaji zitulie, ili dunia ipone. Waafidhina wa Kristo wa Marekani watalazimisha serikali ya Marekani kutunga sheria ya pamoja ya Jumapili ili kuhakikisha watu wote wanapumzika siku hiyo, kumwabudu Mungu, kuwa na muda wa kutosha na familia zao, na kuhakikisha dunia inatulia ili turudi katika ile hali asili ya kupunguza majanga ya tabia nchi. Sasa kitendo hiki cha waafidhina hawa wa Kristo, neno waafidhina maana yake conservatives wa Marekani, kutumia mamlaka ya dola la Marekani kulazimisha wananchi wote kufuata mrengo fulani wa kidini, ndicho katika kitabu cha Ufunuo kinaitwa sanamu ya mnyama au image to the beast or image of the beast. Kwa nini kinaitwa sanamu ya mnyama? Kinaitwa sanamu ya mnyama au sanamu ya upapa kwa sababu upapa wenyewe halisi ni ule upapa wa Kikatoliki ya Kirumi. Na upapa maana yake ni taasisi ya kidini inayotumia dola kulazimisha watu wote wafate matakwa yake. Kwa hiyo utagundua upapa sio lazima uwe Ukristo. Hata Uislamu ambao unatumia dola kutekeleza matakwa yake ya kidini, huo nao ni aina ya upapa. Sasa kwa kuwa upapa tunaufahamu leo kwa muktadha wa kitabu cha Ufunuo 13:1 hadi aya ya 10 umepata jeraha la mauti, hauna nguvu ya kutumia serikali za dunia kutekeleza na kulazimisha dunia nzima kufuata masharti yake. Taifa la Marekani kulingana na kitabu cha Ufunuo 13 aya ya 11 mpaka aya ya 17 litafufua tena mamlaka ya upapa yaliyopotea. Na wataanza kwa kutengeneza hiyo tunaita sanamu ya mnyama, kwa maana kwamba taifa la Marekani litatumia mamlaka zake za Wakristo wa Marekani, watatumia mamlaka zao na ushawishi wao kuilazimisha serikali ya Marekani itekeleze matakwa yao ya kidini, na kwamba watu wote ambao hawatakubaliana na wao waweze kuangamizwa. Na kwa kufanya hivyo watakuwa wametengeneza sanamu ya upapa wa Kikatoliki ya Kirumi. Na baada ya hapo Marekani litageuka kuwa taifa kandamizi sana, na kwa kufanya hivyo watakuwa wametoa na kuponesha jeraha la mauti la upapa. Na hili jambo ndugu zangu litatokea muda si mrefu sana. Kwa wale ambao wanafuatilia Fox News na wanafuatilia media au chaneli za kiafidhina nchini Marekani, wengi wameanza kusema sasa hivi, bwana, hatuhitaji kutenganisha siasa na dini. Bwana, taifa hili limeangamia. Wanasema ukiangalia Democrats wanaleta ushoga, sijui wanauni ya kutoa mimba na nini. Kwa nini tusiungane sisi wa Kristo tukamweka Trump na serikali hizi za kiafidhina madarakani, tuhakikisha tuna taifa lote linakuwa la Kikristo, wote tunasali pamoja, na vuguvugu kama hilo linaendelea. Lakini hiki kitendo, hali wao hawajui, watakuwa wamefufua mnyama aliyelala kwa muda mrefu, yani upapa wa Kikatoliki ya Kirumi, ambao baada ya hapo utakuwa chanzo kikubwa sana katika kuleta mateso makubwa duniani. Sasa wengine unajua mnaniuliza hapa au mtakuwa tu mnawaza, haya mambo kweli yanawezekana? Yaani kwamba siku moja Marekani ile ilivyo, yani imeamka tu, wanapitisha tu sheria na kusema kuanzia leo tumepitisha sheria moja ya kupumzika siku ya Jumapili na kadhalika na kadhalika. Msilichukulie hili jambo hivyo. Na hapa tu historia fupi. Mwaka 1610 jimbo la Virginia Marekani, mwaka 1610 lilipitisha sheria ya Jumapili ya jimbo. Sheria hii ilikuwa tu inakataza, walikuwa wanaita Jumapili kama Sabato. Ilikuwa inakataza kutembea bila sababu siku ya Jumapili. Ilikuwa inataka watu waende kanisani mara mbili, asubuhi na mchana. Na mtu yote aliyekiuka hiyo sheria, juma la kwanza alinyimwa chakula kwa wiki nzima. Iwapo ukikiuka tena mara ya pili, ulinyimwa chakula na kula viboko. Na ukikiuka mara ya tatu ilikuwa ni kipigo alafu kifo. Kuna kapteni mmoja hivi, kanali mmoja anaitwa Campbell Boston katika jimbo la Massachusetts mwaka 1656. Huyu bwana alikamatwa akawekwa rumande masaa mawili. Unajua kosa lake lilikuwa nini? Alimbusu mke wake siku ya Sabato ya Jumapili. Haya mambo ni magumu sana, wekwa ndani. Kana kwamba haitoshi, mwaka 1800, nina dakika 7 kumaliza, alafu tuwe na kipindi cha mjadala. Mwaka 1888 seneta mmoja nchini Marekani anaitwa Blair alileta mswada unaitwa the National Sunday Law Bill, yani mswada wa sheria ya kitaifa ya Jumapili katika bunge la Marekani, ile Congress ya 50. Kama mswada huu ungelipita, Marekani ingekuwa imepitisha sheria ya kitaifa ya mapumziko ya lazima ya Jumapili kama siku ya kumwabudu Mungu na kuipumzisha dunia. Watu wengi sana walienda katika kamati za bunge la Marekani kuupinga huu mswada. Niwatambulishe tu kwamba tuna msabato mmoja alikuwa anaitwa Alonzo T. Jones. Yeye hoja zake kwa sehemu kubwa zilisaidia mswada huu usipite mwaka 1888. Kwa jaribio la kwanza la kitaifa nchini Marekani kupitisha sheria ya pamoja au sheria ya kitaifa ya mapumziko ya Jumapili likawa limekufa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 aya ya 11 mpaka 17 wanatuambia hili jaribio litarudia tena na sasa hivi litafanikiwa. Sasa bado watu wananiambia, ukisoma kitabu cha Ufunuo kinasema huyu mwanakondoo ambaye atazungumza kama joka, atageuka, atalazimisha dunia yote, wakubwa na wadogo, walio huru kwa watumwa, hakuna kuuza wala kununua, isipokuwa una chapa ya mnyama na unaabudu mnyama mwenyewe pamoja na sanamu ya mnyama. Sasa watu wanasema mbona dunia imegawanyika? Yaani ukiangalia Urusi iko tofauti, Uchina iko tofauti na Marekani na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Bwana, kama umekuwa ukinifuatilia kwa makini, ambacho nimekuambia hapa ni kwamba dunia nzima itaungana chini ya bendera ya Marekani mara baada ya Marekani kuwa imebadili muundo wake wa kikatiba wa utawala Na kuwa taifa la kidikteta kama ilivyo Urusi, Uchina na mataifa mengine ambayo tayari yana mfumo usio chapasi, mfumo ufu wa kipapa, kwa sababu Wachina hawana uhuru wa kuabudu nao udhani. Urusi, India, nchi zote unazozitaja hazina uhuru huo. Nchi za Kiarabu, za Kiislamu zote unazosema, huo ni muundo wa upapa uliokufa tu, unasubiri kupewa nguvu ya kidola na kutekeleza maangamizi makubwa sana. Kwa hiyo dhana ya kwamba Marekani itailazimisha dunia na kuiongoza dunia nzima kuharibu haki za watu wa Mungu sio dhana ya kufikirika, ni swala la muda. Na kumbuka wakati hizi sheria zinatungwa huko zamani na hazikufanikiwa za Jumapili, hoja ya mabadiliko ya tabia nchi haikuwepo, lakini leo ipo. Kwa Biblia inasema hoja ya mabadiliko ya tabia nchi itatumika katika kubadilisha muundo wa serikali ya Marekani ili watu waseme dunia inapata haya madhara na madhira ya tabia nchi kwa sababu imemwacha Mungu. Na kwa hiyo kwa nini tusipitishe sheria ya pamoja na kuwa na siku moja ya kuabudu na watu wote kumrudia Mungu, na wote watakaopinga basi wataangamizwa. Na muda utakapofika, na dakika 3, muda utakapofika ambako watu wote watahubiriwa na kuambiwa kwamba Jumapili ni sabato bandia, na baada ya kuhubiriwa wakakataa kuuchagua ukweli, Jumapili itageuka kuwa alama ya mnyama, yani mark of the beast. Na wale baada ya kuhubiriwa wakakubali kubadilika na kusimama chini ya bendera ya ukweli, na kwa kuonesha utii huo kwa kuishika sabato, watakuwa wamekubali kupokea muhuri wa Mungu. Na baada ya hapo dunia itaingia katika kipindi kigumu sana ambacho kitashuhudia majanga makubwa mno kuwahi kutokea. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni swala la muda tu. Mabadiliko ya tabia nchi ni ajenda hatari, ni ajenda halisi kwa sababu Biblia inaitambua, lakini ni ajenda hatari kwa sababu itahujumiwa hapo katikati na itatumika hiyo kutupelekea mwisho wa dunia ambao utaongozwa na taifa la Marekani ikiwa kiongozi la mataifa mengine baada ya kuwa limebadili muundo wake wa kiuongozi na wa kikatiba.